Okay bwana, zikiwa zimebakia siku chache kuelekea katika siku ya mwananchi ambapo watu wengi wanasubiria siku hii na shauku kubwa ni katika lile swala la usajili na zile surprise ambazo timu ya Yanga wameandaa katika siku hiyo, siku ya tarehe 4. Kwanza kabisa nipende kukushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. E bwana, baada ya usajili ambao umefanyika kwa Yanga na tumeshuhudia usajili mmoja ambayo imetikisa kote, ni ile sajili ya mchezaji Kibu Denis Prosper na ambaye hivi sasa ameisha saini kandarasi ya miaka 2 na klabu ya Yanga. E bwana, leo hii GSM kupitia ukurasa wa Instagram wameweza kushare nasi short clip, lakini pia zile picha ambazo wakimkabidhi mchezaji Kibu Denis Prosper zawadi ya gari. Lakini pia zawadi sio hiyo tu ambayo wamesema, bali zipo zawadi mbalimbali, na inatajwa kwamba sajili ya mchezaji Kibu Denis imeweza kuambatana na hisa nyingi ama makampuni mbalimbali yameweza kuvutiwa na sajili hiyo, lakini pia wameahidi kufanya kazi Bennett na Kibu Denis Prosper pamoja na klabu ya Yanga. Huenda msimu 2024 2025 ukawa ni msimu bora kwa Yanga kutokana na baadhi ya sajili ambazo wamezifanya, sajili mbalimbali ambazo zitaongeza nguvu kazi katika kikosi cha Yanga kuhakikisha wanafanya vizuri katika ligi ya Tanzania Bara, michuano ya klabu bingwa Afrika, pasina kuisahau CRDB Federation Cup. Ni yapi maoni yako? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na usajili huu, zawadi ambazo GSM inazidi kutoa kwa sajili ambazo imezifanya, lakini pia usisahau kusubscribe, utakumetisha ile kinoma noma. Nami sina ziada tu zaidi ya kukushukuru na kukwambia asante sana, I'm out. Ciao.